Mtazamaji wa Laxy TV, hili ni vibe la mashabiki wa Yanga, uwanja wa Julius Nyerere Airport Dar es Salaam, wakisubiria timu yao ya Young Africans kutua hapo kwa ajili ya sherehe za kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2021 2022, Yanga mabingwa. Kama unavyoona nyuma yangu, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga wakitoa hisia zao nyingi sana, furaha ni kubwa na vibe la kutosha. Napiga nao story mbili tatu. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Furaha ikoje kuelekea kupokea ubingwa huu?
Bwana, leo sisi tuna vitu vizito sana duniani, havijawahi kutokea nchini Tanzania, Afrika Mashariki.
Sawa sawa.
Tuna uzito kwamba tunapokea kombe kwa furaha, kwa furaha, kwa nderemo zote. Furaha hii haijawahi kutokea, na malengo yetu sisi kufanya vizuri sio kwa ligi kuu tu, bali kwa ligi kuu hadi African Champions League.
Huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga, bado tuko nao wengi sana. Niko na brother, mambo vipi brother?
Poa, inakuaje?
Kama kawa, hamasa ikoje kuelekea kupokea kombe hili?
Yaani kwa leo aise na furaha sana, yani na furaha, nimeteseka miaka 4, na furaha sana. Ina furaha sana. Yaani sijui nikwambie nini? Yaani na furaha sana. Oh.
Hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga wakiendelea kutoa hisia zao, furaha kubwa. Eneo la airport limejaa watu wengi sana. Hii ni Laxy TV, subscribe. Tuko hapa kukupa updates ya kila kinachoendelea. Nyomi la watu ni kubwa kweli kweli, na tuko hapa mpaka pale tutakapotamatisha. Laxy TV, subscribe. Eh bana, mmejaa kwa wingi sana leo uwanjani kupokea kombe lenu.
Sio umejaa kwa wingi, angalia hapa. Bingwa mara 28 mzee baba. Bingwa ligi kuu mara 28. Ni timu ambayo inaongoza kuchukua kombe katika nchi. Tumechukua kombe mara 79. Jambo muhimu kuliko lote ni saa 9:30. Andaa ndizi, andaa pilipili mzee baba. Kuna pilau, biliani hapo Jangwani.
Wapi hapo?
Andaa pilipili na ndizi. Ndio jambo nasubiri mimi. Tonge nyama, tonge nyama mzee. Kama yeye na goli. Dada.
Eh bana, leo mnalipokea kombe lenu, mmelikosa kwa takriban misimu minne. Hamasa hii ikoje kuelekea kuliona kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara?
Nataka ufahamu kwanza kombe hili lina dhahabu. Kombe hili na madini ya Tanzanite, kombe hili na shaba. Kombe hili ni jipya kuliko makombe yoyote. Kwa furaha yetu sisi maana yake tumechukua kombe jipya. Umeelewa? Kombe na kilo 10. Ndio. Kwa mara ya kwanza kombe na kilo 10. Umeelewa? Kwa sisi nataka kombe hili mzee baba ambao tutalibeba kuanzia hapa mwanzo mwisho. Umeelewa? Kombe hizi na furaha kwa sababu ni jipya. Na mimi nimesema tumeandaa ulinzi. Atakayeliiba ili kombe, atakayeliiba anapata kesi ya hujumu uchumi. Mimi nakwambia ukweli. Kesi ya hujumu uchumi. Hapa askari wanalinda, tunalinda, hamna ataiba ile kombe. Ndugu yangu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona yale nani? Man City. Man City Guardiola amechukua ubingwa wa ligi kuu Uingereza. Uongo kweli?
Kweli.
Kamleta Haaland paundi milioni 40, 42. Uongo kweli? Yanga amechukua ubingwa ameleta Aziz Ki. Umeelewa? Yanga amechukua ubingwa ameleta Morrison. Yanga amechukua ubingwa ameleta Lamola, ameleta Kambole. Ndugu zetu hawajachukua ubingwa wanazurura kule Bunju. Umeelewa?
Wameleta Firi.
Wamemleta Fina nani? Na nani amemleta? Wamemleta kocha.
Bado hamna.
Wamemleta kocha, si ndio? Hawezi kusajili bila kocha. Timu ambayo imeshika nafasi ya pili haijasajili. Timu ambayo imechukua ubingwa imesajili, umeelewa? Sisi tumeleta Morrison, wao wameongezea timu miaka unyango miwili. Ah, wako serious hao? Ah, wako serious ujue. Ah, wako serious. Tutachukua mara 10 mfululizo kama Bayern Munich. Chukua hiyo mzee baba. Hii ndio Yanga ya starehe. Yanga msimu uliopita kwa Yanga mchaka mchaka mzee baba. Yanga pila chips ya Izege, umeelewa? Yanga mpira mzee Israel Mtwalo. Yanga hii mzee baba, Yanga ya pila starehe, pila anasa. Pila anasa, yani tunapiga muda wote. Leo tunaenda kupiga kuku. Tumesema Yanga leo msafari nakula kuku.
Sawa.
Tunaenda kupiga kuku saa 9:30.
Sawa.
Umeelewa? Sio kuku wa kizungu, kuku wa kienyeji.
Rekodi ya kumaliza ligi pasina kufungwa goli bado mnaitaka?
Tunataka ile kodi inaitwa Operation Unbeaten. Yaani hatutafungwa na timu yoyote katika msimu huu. Ndio maana tukasema hivi, tumwambia Kafu, sisi tunataka bingwa mtetezi ile Wydad, tumalize naye mapema, tumuondoe. Alafu aje Simba raundi ya pili. Umeelewa? Kwa sababu sisi hatutaki hivi timu vidogo vidogo tutavionea.
Nikushukuru sana.
Asante sana mzee baba. Yanga ya nini? Ya Yanga ya starehe mzee baba. Yanga pila anasa hii.
Sawa. Eh bana, nimekutana na mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa kwenye muendelezo wa kufungua tawi lao jipya. Tutawasikiliza hapa watuambie nini wanacho na kipi special kutoka kwenye tawi lao. Brother, mambo vipi?
Eh bana, fresh.
Tawi linaitwaje na mna mipango gani ya kwenda kulifungua?
Tawi linaitwa Wakali wa Vingweta Vingunguti wala Nyama. Na tuna mipango mizuri tu na mipango madhubuti ambayo tulioipanga.
Lakini kwa sasa hivi tawi letu ni changa, lakini tumekuja kwa vibe kama lote. Kwa sababu tunavyozungumza hivi tawi letu halina hata miezi miwili wala mitatu, lakini tuna wanachama 105 mpaka hivi tunavyozungumza.
Linapatikana wapi?
Linapatikana Vingunguti Machinjioni, na jina letu ni Wakali wa Vingweta, Vingunguti wala nyama.
Leo mpo hapo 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 uwanja wa ndege.
Tuko hapa kama wote na tuko na vibe kama lote, na kama wanachama tumekuja kuipokea timu yetu na tumekuja kufurahia ubingwa wetu. Baada ya hapa tukutane kidimbwi.
Hamasa ikoje kuelekea kwenye kulipokea kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwa hamasa kama unavyoiona, na tumechangamka na Kigoma kama chote, na wanachama wangu kiukweli wana vibe kama lote.
Sawa sawa. Bana, tawi ndo hili hapa nyuma kama unavyoona bango na yes.
Tawi hilo hapo Vingunguti wala nyama. Tawi hilo hapo Vingunguti wala nyama.
Tawi la wakali wa Vingunguti eneo la Machinjioni ndo hilo. Mtazamaji wa Laxy TV, ni jipya lakini hamasa kwao ni kubwa kweli kweli.
Kama unavyoona vijana wangu wana vibe kama lote, na mimi nikiwa kama mjumbe wao mkuu mwakilishi wa vikao vikuu vya kule Jangwani. Kwa hiyo niko na vibe langu na wanachama wangu wote. Na natoa wito wengine waje kujiunga katika chama changu au katika grupu letu, kwa sababu tuna mipango mingi, lakini kikubwa ni Yanga. Yeah.
Sawa, niwashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Amekuja na mbuzi, ameshachomwa, amepikwa. Tafsiri yake ni nini? Simba sio mbuzi kaka.
Sisi tumekuja na mbuzi, hiyo inaitwa ndafu ya ubingwa. Maana yake ni nyama ugali, nyama ugali, nyama ugali. Maana yake tunafurahia, hatuwezi kula maharage. Simba watakula dagaa na mchicha, sisi tunakula nyama. Nyama yenyewe hii hapa.
Inajua dunia yenyewe imetulia kwanza, dunia inajua kwamba leo Yanga duniani. Maana unapoizungumzia Yanga unazungumzia dunia ujue. So Liverpool, so Manchester, so Arsenal. Unapozungumzia Yanga unazungumzia dunia nzima. Kwa hiyo dunia nzima imetulia inaangalia tukio la Yanga hapa. Tunamsubiria mjomba mmoja anaitwa nani, Mayele.
Yeah.
Yule naye mwamba.
Ah, acha.
Kamkubwa usimsahau na Faisali bwana, fundi wa mpira bwana, Toto Faisali.
Huyu Mzanzibari, kwa lazima wawakilishe nyumbani.
Hamna bwana, ndugu yangu yule fundi.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Sema Faisali fundi.
Fundi wa
Kwani hujasikia ile ofa iliyotoka Manchester tumekataa?
Ofa gani hiyo?
Sasa unajisaulisha au?
blaza.
Yui.
Faisali ndio mchezaji pekee Tanzania mwenye thamani kubwa kwenye ligi letu ya Tanzania na ana kipaji cha hali ya juu.
Manchester United wametoa ofa.
Kuna Sako.
Sako nani sio? Sako nani?
Huyo
Sako kwenye lugha ya Kizigua kwetu Tanga, maana yake ni mdudu ambaye asiyeonekana lakini msumbufu sana. Haonekanagi huyo. Ila msumbufu, yaani unavyomzungumzia kama nyungu nyungu akikaa chini. Ila ukikutana naye huyo kidogo msumbufu, anza kutia hata kidonda.
Au fukufuku.
Sasa tujajua unamzungumzia mdudu yule au unamzungumzia nani? Sisi tuzungumzia masuala Yanga, watu unawataja, maana yake wewe ndio kuzungumzia timu gani ile zamani ushuka daraja achana na mbao kule. Kuna timu moja ilikuwaga Mwanza zamani.
Mgambo sio mgambo.
Alliance au
Mgambo.
Alianza afadhali kidogo.
Mgambo mpaka leo.
Kuna timu ilikuwaga hapa zamani.
Unamzungumzia mgambo.
Mgambo huyo huyo.
Mgambo.
Sasa Mgambo sasa uje uzungumzie wapi na wapi baba?
Tangu enza Nyerere, mgambo tangu enza Nyerere baba.
leo.
Jiheshimu kwanza ndugu yangu.
Bana, mimi nawashukuru sana.
Unapozungumzia Yanga unazungumzia dunia. Leo dunia nzima imesimama. Marekani rais mwenye sasa ka switch kwenye TV anaangalia dunia kwamba leo Yanga ndani ya airport ya Julius Nyerere kuna mabalaa yanatokea hapa. Na kama ukitaka kuamini angalia shughuli yake.
Wenzetu hadi sasa hivi wamelala hawajaamka bado. Wenzetu hadi sasa hivi wamelala hawajaamka, wataamka saa 12. Sisi kwa kidimbwi tunafanya mambo yetu.
Na walale wenyewe wanalala usingizi, vitanda vina kunguni,
Hawalali, hawalali. Majirani hawalali.
vitanda vina kunguni.
Vitanda wanavyo vitanda vya kulala.
Shukuru sana.
Majirani!